Tuanze nawe Ibrahim Masudi Maestro. Umemsikia Michael Richard na nyundo ambaye ameshushiwa, unasemaje?
Kwa utaratibu uliopo umefanyika kama ambavyo umefanyika kwa sababu iliyokutana kamati ya maadili. Upande mwingine Mike anazungumzia kuhusiana na mashahidi. Inawezekana kweli akawa na haki kuzungumzia kuhusiana na hawa mashahidi kwamba mashahidi wanapaswa kuwepo kwa sababu kesi hii ni ya almost 14 years back. Kama ameona kwamba kunahitajika kuwa kuna mashahidi, kitu cha kwanza ni kwenda kwenye kamati ya maadili ya rufaa.
Nafikiri Michael Richard Wambura amekuwa katika wakati mgumu sana, na moja kati ya wakati mgumu ambao unakuja ni kamati yenyewe ya maadili. Mwanzo kabisa wameshindwa kumpa nafasi ya moja kwa moja, kwa sababu ukitazama ili shauri limekwenda kwa haraka mno. Kwa hiyo hapa ndipo tatizo linapoanzia, lakini kama kamati ingempa nafasi ya moja kwa moja Michael Richard Wambura.